Mgomo wa walimu wa sekondari umeingia siku yake ya pili huku masomo yakikosa kung'oa nanga katika shule za sekondari maeneo tofauti humu nchini. Walimu wa sekondari wakizidi kushikilia kuwa wataendeleza mgomo wao hadi pale katibu mkuu wa chama cha KUPPET Akelo Misori atakapotamka usemi wa kusitisha mgomo huo.
Lakini huu mgomo utaendelea hadi pale ambapo our Secretary General Akelo Misori atakapowaita the National Governing Council na atadeclare this particular strike over.
Uongozi wa KUPPET unasema kuwa serikali ilitimiza jambo moja tu kati ya masuala waliokuwa wanashinikiza. Wameapa kuwa kamwe hawatarejea shuleni hadi pale masuala yao yote yatatatuliwa.
Kwa sababu serikali tumejaribu waangalie matakwa yetu, lakini walitimiza jambo moja peke yake, na tunasema sisi hatutarudi shule mpaka watimize hayo matakwa.
Maafisa hao wa KUPPET wameendelea kuwasuta wenzao wa KNUT kwa kusitisha mgomo wao wakati ambapo masuala waliokuwa wanapigania hayajatatuliwa, hatua ambayo wanasema ni kinyume na makubaliano yao. Katika kaunti ya Kilifi, walimu hao walio chini ya muungano wa KUPPET wamesema kuwa mgomo wao utazidi kuendelea kwani serikali kupitia wizara imeshindwa kutekeleza majukumu yao kwa walimu.
Walimu hawako tayari kunyanyaswa na Teacher Service Commission. Si ni kweli? Si ni kweli? Bila kutimiza matakwa hayo, sisi hatutarudi madarasani.
Walimu hawa wa maeneo ya Kilifi wakitoa wito kwa washikadau kuwasaidia kuendeleza mgomo wao, kwani wanatetea maslahi yao ambayo yamepuuzwa kwa muda mwingi sana.
Tunawaomba wazazi, tunawaomba wanafunzi, tunaomba hata KESSHA, tunaomba all stakeholders to join these teachers in this demonstration because we are fighting for our own rights. Saidia hawa walimu sababu education profession has been drawn to dogs. Hii serikali haitambui mwalimu. Mwalimu anadhulumiwa. Hatutakubali.
Katika kaunti ya Machakos, walimu walio chini ya muungano wa KUPPET pia walifanya maandamano ya amani huku wakizidi kushinikiza matakwa yao yashughulikiwe. Walimu hao wanazidi kushinikiza walimu wa JSS kupewa ajira ya kudumu, kuajiriwa kwa zaidi ya walimu 20,000, kurejeshwa kwa bima ya afya ya walimu na serikali kuanza kutekeleza mkataba wa pamoja wa mwaka 2021-2025.
The issue of confirmation has been sung in this nation for one year now. Yes. It must end now. Yes. Confirmation must happen in 2024 and it must be backdated to July. Yes. We are not going to wait for January 2025. Yes. We are not going to allow the issue of confirmation to be used as a New Year resolution in 2025. Yes. JSS teachers must be confirmed in 2024 in July, and we are not begging. This must happen now.
Mary Kyalo, Undugu TV.